These are Interior Cabinet Secretary Kipchumba Murkomen's directive allowing police officers to shoot to kill anyone attacking police stations or officers has sparked heated debate among residents of Kikuyu. While addressing the public in Kikuyu sub-county, the CS was met with boos and jitteries from locals who disagreed with his remarks, insisting that suspects should be arrested and taken to court and not killed. Murkomen maintained that acts of brutality against police officers and the destruction of government property will not be tolerated. He reminded officers that their firearms are not merely symbolic but essential tools entrusted to them to uphold law and order. He emphasized that officers have the right to use their weapons lawfully in the face of direct threats. The CS was speaking during an inspection tour of damages caused by the Gen Z demonstrations on Wednesday. He confirmed that operations are ongoing to recover several firearms reportedly stolen from the Dagoretti police post during the protests. This follows the recovery of one firearm found destroyed and dumped at Thogoto Cemetery.
Pia polisi, mtu yoyote mwenye atakaribia police station, piga yeye risasi. Mtu yoyote mwenye anatupiwa mawe polisi anataka kuua polisi, ati atakuja kubembelezwa? Mnafikiria bunduki ni mandazi? Lakini wananchi wa area hapa wenye anakuja kuripoti, mwenye amekuja kukosea nini, mwenye amefanya nini, anaandikiwa, unapeleka kotini, hiyo anapelekwa kotini. Lakini mtu mwenye anakuja kuchukua bunduki, mtu ameshakuja police station, anataka kuchukua ofisi ya serikali, anataka kuchukua bunduki, anataka kukukujia maisha yako, pita na yeye. Yeah? Hiyo kesi ingine hiyo mimi ndio nitasimamia. Yeah. Bora hujatoka hapa ati kwa sababu ya nini umeenda hapa nje kutafuta mtu ya kuua, hapana. Lakini mtu amekuja police station, ametaka amri, anataka bunduki, anataka maisha yako. Ah, hapana bwana, hata kama ni madharau, hata kama mtu anadharau polisi, usikubali upigwe ati wewe umepigwa marungu na wewe ni askari uko na bunduki. Hiyo itakuwa ni bure. Fanya kabisa yenye utaweza. Tutafanya hiyo kesi ingine baadaye. Tumemenisikia? Yes, sir. Yeah, we will defend you, we will support you. We cannot allow our country. Kama sio nyinyi jameni, hii watu wenye wanafanyia nyinyi madharau na kuongea Kiingereza mingi na wanaishi huko Karen, kama sio nyinyi nchi.